Tamani niandike barua na niitume kwako, ila nahisi utaisoma, utaikataa. Hata simu nitajisumbua kupiga namba yako, maana hata ukiiona utaikata. I wish yawe ndoto haya ninayoyapitia, ama nirudi utoto, imenisonga dunia. Eti kurwa bila doto, hivi ni wapi nitaanzia? Kulia bila kushoto, sijawahi kusikia. Imagine siwezi kukuota, maana hata usingizi sina. Mwenzako ataniokota, maji yamenizidi kina. Mpaka kesho, umeniganda mawazoni, bado nakuwaza, yani mawazo kizunguzungu, insta napaona pachungu, mateso nihurumie, bado nakuwaza. Nishajaribu kudanga nipoteze mawazo, huenda nitaenjoy. Kumbe najivua utu na heshima kwa watabibu waganga. Nijue nini chanzo, mwenzako nipo hoi, ama nyota yangu butu, makali sina. Zile nadhiri kwamba utaniweka moyoni zinajirudia. Mie ndiyo moja we mbili, mbona sasa sikuoni? Umenikimbia. Mie mwenzako ka sabuni kichelema, siwezi hata kupangusa. Jeraha la penzi na chechemea, sina furaha hata ya kunusa. Yaani umeniacha dilema, siwezi kupanda kushusha. Kumbe mapenzi vita, CCM na Chadema. Imagine siwezi kukuota, maana hata usingizi sina. Mwenzako ataniokota, maji yamenizidi kina. Mpaka kesho, umeniganda mawazoni. Wa kumove on nitakuwa mie, yani ipite siku nisikufikirie. Kukuwa ni follow nitaweza mie, kwa page yako nisichungulie. Ebana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media, kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza kwa unlock zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na in case kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Ebana, kitu ambacho alikiimba mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jesh, Tembo katika track namba 9 kwenye album ya Afro East, moja kati ya album ambayo ilikuwa ina takriban ujazo wa nyimbo 18 ambayo aliachia siku ya tarehe 14 ya Machi ya mwaka 2020, huku ikiwa ni track namba 9 ngoma ya Mpaka Kesho. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba ni ngoma ambayo aliimba akiwa anajua kitu ambacho kitakuja kutokea, au ni kama kutabiri, kama ambavyo tuliona wasanii wengi most especially malejendari ambavyo waliweza kuimba vitu vingi na baadaye baadaye hivi vikaweza kuja kuhappen kweli. Sasa hichi kitu ni kisa ambacho kimekuja kumtokea mtu mzima Rajabu Abdulkaal, CEO wa record label ya KMW, moja kati ya vijana ambaye alijiunga na record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi toka mwaka 2015 na akaweza kujiengua chini ya record label hiyo toka mwaka 2019. Watu wanaweza kwenda mbali na kusema kitu ambacho ameweza kukiimba humo ndani katika ngoma ya Mpaka Kesho ni moja kati ya kitu ambacho kinamtokea this time around kuhusiana na penzi lake mtu mzima Rajab Abdul Kahali pamoja na mwanadada ambaye anafahamika kama Kajala. In case you don't know, mwanadada Kajala ambaye amezaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980, moja kati ya wadada ambao wengi tumemfahamu kupitia katika movie tofauti tofauti, ikiwemo movie ya Kijiji cha Tambua Haki ambayo ilikuwa ni movie ya marehemu Stephen Charles Kanumba ambaye alizaliwa siku ya tarehe 8 ya Januari ya mwaka 1984 na umauti ukamkuta siku ya tarehe 7 ya Aprili ya mwaka 2012 akiwa na umri wa miaka 28. Mwanadada Kajala this time around hajaweza kutoa jibu lolote kwenda kwa mtu mzima Rajabu Abdulkaar CEO Record ya KMW kuhusiana na kile chote ambacho kinaendelea. Na mpaka this time round wimbo wa Mpaka Kesho track namba 9 katika album ya Afro East, album ya tarehe 14 ya March ya mwaka 2020 inazidi kuwa relevant na kuendana na maisha ya Harmonize kutokana kwamba inazidi kumchanganya sana mtu mzima Harmonize. Ameshindwa kumove on na mpaka siku ya jana pia ameweza kuthibitisha as mwezi mtukufu ambao umeshaanza, lakini ameshindwa pia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ajili ya issue ambayo inaendelea this time around kuhusiana na mtu mzima Harmonize pamoja na mwanadada Kajala. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kunavyo vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen this time around kuhusiana na mtu mzima Harmonize, na anaendelea kuthibitisha kwamba hajafunga Ramadhani. Kupitia katika post ambayo alipost aliandika hivi: mchana mtu unajitia huko na mambo yako, sijui una kazi, vikao, ila ikishafika muda huu sasa ndo tatizo linaanza. Sijafunga mwezi mtukufu tangu uanze, hata kesho sitofunga kwa sababu napoteza nguvu na hamu ya kula, appetite sili kwa wakati, jumlisha malalamiko, kuendelea jikalisha na njaa. I love you, I'm sorry, take me back. Anazidi kumomba msamaha mwanadada Kajala Masanja, Kajala Frida, moja kati ya wadada ambao mpaka this time around hajaweza kujibu chochote toka Harmonize aanze kampeni yake ya kuweza kumrudisha back mwanadada Kajala, mama yake Paula, moja kati ya mzazi mwenzake na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, si mwingine mtu mzima P-Funk Arfan Majani. Kwa nategemea kuna vitu vingi ambavyo vitaweza ku happen this time around, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Ngoma ya mwisho ya mtu mzima Rajabu Abdulkaar kuiachia ilikuwa ni ngoma ambayo inafahamika kama Balesa, ngoma ambayo aliachia siku ya tarehe 20 ya Machi ya mwaka 2022. Ngoma hiyo mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya milioni 400,000 pia wameweza kuitazama, ukiwa imekaa namba 7 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Imepata likes za 28,000, lakini pia imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.1 na comments zaidi ya 3,200 pia zimeweza kuidondokea ngoma hiyo kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize. Why you guys to know I gotta know more but I can say I do say thank you ni kwamba mimi na sign out. Boom shakala.